Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele linapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo, siku ya Jumamosi, kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Royal Tour ya Bamba katikati ya mwaka yaonwa na watu bilioni 1.2, yaingiza watalii milioni 1.4 kwa miezi 9. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Kagame aondoka, maagizo yafanyiwa kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mchakato waanza ujenzi wa daraja bara Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. CCM yatamba kuvuna maarifa China. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 4.6 zatumika kuimarisha ranchi za taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Mpango aagiza ukaguzi vituo vya mafuta. Habari katika ukurasa wa 3. Wadau ACHF waelezwa manufaa bima kwa wote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, simulizi ya saa 72 za Lutfia alivyokimbia vita Sudani, ni miongoni mwa Tanzania 206 waliokolewa na serikali. Asimulia walivyoanza kuteseka vita ilipoanza, walivyosafiri kwa siku 3 kwa kushindia biskuti zilizonunuliwa na balozi, asema vita isikie tu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Serikali yapewa mbinu daraja jipya Dar es Salaam Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ni daraja lenye urefu wa kilomita 30. Lakini pia gazeti hili limeandika mikopo miza yavunja ndoa, mume avunje nyumba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Fela Diamond kisiki sana ila hapa ni dhaifu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kenyatta awashukia polisi kwa kutumika kisiasa. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika mpango wa shtuka utitiri vituo vya mafuta kwenye makazi ya watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mshtuko, takwimu ushoga za tisha shule ya awali, NGO zahusishwa, padri awaonya wanandoa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 15. Vuta ni kuvute, wauza magazeti kuporomeza na mgambo wa jiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Utaratibu wa uuzaji Tanzanite maeneo ya awali kurejeshwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tahadhari mvua kubwa mikoa ya Pwani, Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika muuguzi asimamishwa kazi kwa madai ya kufanya upasuaji. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Dr. Samia aongeza dau. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mjema afichua makubwa CCM, ni kuhusu kuonesha siasa za kisasa zitakazobadilisha mwelekeo wa nchi. Asema ziara yao nchini China imewafunza mengi namna ya kuifungua nchi kiuchumi. Awataja Rais Samia, Xi Jinping walivyofanikisha kufanyika kwa ziara hiyo ya aina yake kwa chama. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa mahitaji ya maji makubwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Royal Tour yazidi kutikisa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. DC afichua mazito hali ya ushoga Arusha, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Dr. Mpango aagiza zimamoto kukagua majengo nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ujenzi daraja kuunganisha Tanzania bara Zanzibar wanukia, habari katika ukurasa wa 5. Profesa Eda Luoga mbobezi wa TEHAMA aliyeleta mageuzi sekta ya biashara, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpango wa kuirithisha Zanzibar ya kijani wa Iva Othman asisitiza hautomwacha mtu, habari katika ukurasa wa pili. Hemedi ataka tahadhari zichukuliwe dhidi ya mvua za masika, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika katibu mkoa aonya wanaokaimishwa muda mrefu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Papa Francis ziarani Hungary, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Wakfu watakiwa kujiweka mbali na rushwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na gazeti Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sio kinyonge, Simba yatolewa kiume, Waarabu ulimi nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ni penalti 4 dhidi ya 3 za Simba. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jiandaeni kwa kitu kizito da Nabi Mtunisia ashtukia dili, manoti ya Samia mzuka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika ubingwa EPL huwapa, msimamo ukionyesha Arsenal ikiwa katika nafasi ya kwanza na alama 75, Manchester City katika nafasi ya pili na alama 73, huku gazeti hili likiandika mechi 5 zijazo za Arsenal pamoja na mechi 5 zijazo za Manchester City. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya roho mbaya yafikia patamu, Simba Yanga ni Arusha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CAF leo Jumamosi ni Raja versus Al Ahli, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga versus Rivers, ni kesho saa 1 kamili usiku. Haya, njooni mjifunze kwetu, mastaa Yanga waapa kufa na Rivers kesho, wapania kuweka historia ya Afrika. Rais Samia awajaza mamilioni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yataja sababu ya mabao 10 kuwekwa benchi baada ya kumalizana na Wydad. Robertinho ahamishia nguvu Yanga Azam. Kisa Rivers, Nabi awanyosha kidole Mayele Musonda. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika ni Manchester United versus Aston Villa Jumapili saa 10 kamili jioni. Liverpool versus Tottenham, mchezo utapigwa Jumapili saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti ya Champion ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.